Hii ni MOKHATY TV.
Wewe mama, wewe sikiliza vizuri, unaitarajia kupata mtoto, mwanao ana haki kabla ya kuzaliwa na kuna haki baada ya kuzaliwa. Haki ya kwanza ya mtoto kabla hajazaliwa kwa mama yake na baba yake. Nisikilize vizuri brother uliyekuwa hapa, sikiliza haki ya mwanao hii ninayokutajia hivi sasa, alafu jikague umeitekeleza. Na wewe mama uliyekuwa hapa, haki ya kwanza ya mwanao kabla hujamzaa, haki yake ya kwanza, an yakhtara libnihi umman saliha au aba saliha, mwanao mchagulie mama bora kama wewe ni mume, mchagulie baba bora kama wewe ni mke. Hiyo ni haki ya kwanza kwa mwanao. Kabla hujamzaa unatakiwa ujue nitazaa. Kama nitazaa, natakiwa nijue haki za mwanangu. Haki ya kwanza ya mwanao, mchagulie baba bora, mama bora. Kama wewe ni mke, chagua baba wa mwanao ni nani. Usijiangalie, najua hiyo ndoa yako ni ya bahati mbaya. Kuna watu wanazo ndoa zao kwa bahati mbaya, sio kwamba alikaa akafikiria mimi nitaolewa na huyu, kaja kustuka tayari ana mimba, kesha ingia, hamjui mume. Sasa haki ya kwanza ya mwanao, mchagulie mwanao baba bora, chagulie mwanao mama bora. Ukikosea kwenye hilo eneo utateseka, na moja ya mateso ndio haya mnayoyaona. Watoto wengi wamechukua mila na desturi za wazee wao. Au unaogopa? Umeolewa na mume kwao wacheza ngoma, mwanao ataanza kucheza ngoma? Hiyo kosa la nani? Si yako wewe uliyeshindwa kuchagua. Kwa hiyo haki ya kwanza ya mtoto, mchagulie baba bora au mama bora. Kuna shekhe mmoja alikuwa anasomesha dini, watu wamempelekea watoto wao awasomeshe, kawasomesha. Ilipofika mwisho sikio akaambia, leo ni mwisho wa darasa yetu, kila mmoja arudi kwa wazee wake. Shekhe akawaambia, lakini kabla hamjaondoka, nina usia wangu. Mnakokwenda mna wazazi, nyie mmezaliwa. Sasa kila aliyezaliwa nataka akirudi kwao akaonyeshe amesomeshwa na shekhe mwenye maadili. Na ili kuonyesha umesomeshwa na shekhe mwenye maadili, ukirudi nyumbani, cha kwanza onyesha unawajali wazazi wako. Sema la ilaha illa Allah. Sijasikia, sema la ilaha illa Allah. Wanafunzi waliokuwa pale wakasema, sawa shekhe, ili tuonyeshe tumewajali wazee wetu tufanyaje? Akasema, ukirudi kwenye nyumba yako, si wewe umekuja hapa Tanga, kwenu Kondoa, umekuja Tanga, kwenu Moshi, umekuja Tanga kusoma, kwenu Rugoma. Ukifika kwenu Rugoma, nataka miezi 6 kila mwanafunzi wangu aende akafanye kazi anayofanya baba yake mzazi. Kwa hiyo wewe ukifika, baba yako kama ni fundi mwashi, nenda akafanye naye kazi. Amekufa, watafute watu wanaojua kazi hiyo, fanya nao. Baba yako fundi cherehani, ukirudi nenda kashone nguo. Miezi 6. Baada ya miezi 6 anza sasa kusomesha dini niliyokusomesha mie. Vijana wakatawanyika, kila mmoja karudi. Kijana mmoja alipofika kwao, yeye bahati mbaya ilimkuta baba yake alikufa akiwa mdogo, kwa hiyo hakumuona baba yake. Kufika akaambia, mama, nimerudi kusoma. Mama akamwambia, karibu mwanangu, umepata maarifa, sasa na wewe wasomeshe watu. Akaambia, kusomesha watu kwanza bado, Shekhe kasema nitulie nyumbani miezi 6. Kaambia sawa mwanangu, kaa, ni za shekhe wako kasema. Yule kijana akakaa siku ya kwanza, siku ya pili akamuta, mama, sikiliza, na swali nataka kuuliza. Ehe, unataka kuulizaje? Hebu niambie, mimi baba sikupata bahati ya kumuona. Baba alikuwa anafanya kazi gani? Yule mama akaguna. Swali lako lina maana gani? Akaambia, wewe niambie. Mama akamwambia nitakujibu. Siku ikapita. Ikaja siku ya pili, mama akakwepa, siku ikapita. Siku ya tatu, yule mama akamwambia, mama unanizungusha. Mie shida yangu kujua baba, mie sikumuona baba alikuwa anafanya kazi gani? Sikiliza, sikiliza, ukitoka hapa kajiulize, mwanangu anaweza kufanya kazi ya baba yake? Kama wewe ni baba, jiulize, mwanangu wa kike hivi anaweza kuwa ndio mfano wa mama yake? Yaani ifike mahala wewe useme huyu ndiyo mume wangu ninayemuona kwa mwanangu. Unafurahi kumuona mtoto wako anafanana na baba yake? Unafurahi kumuona mwanao anafanana na mama yake? Chague mwanao, mama bora, baba bora. Sema la ilaha illallah. Mama amebanwa na mwanao. Mama akamuuliza, kwani wewe unataka kazi ya baba yako ili iweje? Akaambia, tumepewa usia na shekhe, tukifika majumbani kwetu miezi 6 ya mwanzo tusifanye chochote, tufanye kazi aliyofanya baba yako. Na mimi baba sikumuona, nataka nifanye kazi aliyokuwa akifanya baba. Niambie, baba alikuwa akifanya kazi gani? Mama anainamisha sura, analia. Anamuuliza, mama, walia nini? Mama ananyanyua sura yake, anamwambia, mwanangu, kiukweli kabisa baba yako alikuwa mwizi. Kiukweli kabisa baba yako alikuwa mwizi, na hata kifo chake watu wamempiga, ameuawa. Yule mtoto akachanganyikiwa. Shekhe kasema hayuko radhi na mwanafunzi wake yeyote, ila akifika kwao afanye kazi aliyokuwa akifanya baba yake. Akifanya hiyo kazi, elimu yangu itafanya kazi kwake, na kama hakuifanya hiyo kazi, basi ajue elimu yangu haina maana kwake. Yule kijana anasema baba yako alikuwa mwizi. Anajiuliza, sasa nikaibe au niache kuiba? Hadi shekhe sasa nifanye kazi ya baba, na mie baba yangu mwizi, nafanyaje? Yule bwana akasoma dini, karudi mtaa mzima wanamsubiri, yeye ndo shekhe wao aanze kuwasomesha, lakini sharti kapewa, ufanye kazi ya kwanza, kazi ya nani? Baba yako. Anajiuliza, nifanyaje? Nikaibe? Kajifikiria, muda pote na pote, acha nikaibe. Shekhe ndo kasema hivyo. Yule kijana akatoka miezi 6, akaanza mpango wa kuiba. Akimaliza ndo asomeshe dini. Kabla ya kumzaa mwanao, tazama baba yake naye.
Hii ni MOKHATY TV.